Billahi minash shaitani rajim. Huku natetemeka. Ni Ijumaa hiyo,
Watu wakiwa wamepanga
watu wakiwa wamepanga mahafidh Qur'an wamekaa mbele hivyo, tumekaa hivyo, natetemeka sana. Sasa sauti ikawa inasikia kwenye ule mwanga, sauti ambayo sijawahi kuisikia toka nizaliwe, sijui ni nani. Anasema mimi nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa. Hayo maneno nimekuja kuyaelewa baada ya kuwa sasa nimeenda chuo cha Biblia, yani vyuo vya Biblia, ndio nimekuja kujua sasa hayo maneno yanapatikana wapi baada ya kusoma. Sasa anaambia mimi nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa.
maneno ambayo yanatoka kutoka katika ule mwanga.
Kwenye ile sauti sasa, kwenye ule mwanga ule
Wakati huo sasa wewe umeshakupiga machoni, umefumba
nimeinama hivi, yani sasa, yani unajua kama ni mtu yuko ndani ya ule mwanga, lakini sitaki kujua kinachoendelea, uoga naogopa yani.
kwa uoga,
Unaona, sasa swala zinaendelea.
huku swala zinaendelea
Sasa nikawa najiuliza muda huo, hawa wenzangu hawaoni, hawasikii? Ananiambia nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa, nalikuwako kama fundi stadi wa kazi wa baba yangu, lakini Mungu alinituma hapa duniani nikamilishe kazi, nami nikatumwa, nikafanyiwa unyama wote na ukatili wote, nikapigwa, nikavuliwa nguo, nikawekwa uchi wa mnyama, lakini siku ya tatu nikafufuka. Sasa nipo kwenye kiti changu cha enzi cha Mungu aliye hai, nami nimekutokea Mahmudu, ili wewe uwepo miongoni mwa wafuasi wangu, usiwe mnafiki wala muongo, na nitaweka kweli yangu ndani yako. Aliposema haya maneno, ule mwanga ukatoweka. Mimi kwa mara ya kwanza nikaanguka, nikazimia.
papo hapo.
Hapo hapo nikaanguka ndani ya msikiti nikazimia.
Ni sauti ambayo ilikuwa ni ikisaundi kawaida ama ina muungurumo fulani wa kutisha ama ina,
Ile sauti mimi nasema ukweli, katika hapa duniani nimesikiliza viongozi mbalimbali, inspiration, watu wenye sauti nzuri. Sijawahi kusikia sauti kama ile hapa duniani, labda kama sijatembea sana, lakini kwa umri wangu sijawahi kusikia ile sauti popote. Ni ya utulivu, inabembeleza, ni nzuri, imechujwa, yani inavutia, yani haielezei. Yani nitakuwa muongo nikiielezea ile sauti,
licha ya kwamba kwa wakati huo ulikuwa na uoga ndani yako, lakini uliweza kuona uzuri wa
licha ya kwamba nina uoga, lakini uzuri wa hiyo sauti, kwa sababu sijawahi kusikia sauti kama ile. Niliogopa sana, na siwezi kusema ndugu mtazamaji, ndugu mwandishi wa habari, siwezi kusema kwamba ilikuwa ni dakika ngapi au ilichukua dakika ngapi, lakini mwili wangu wote uliroa maji, nje mpaka ndani, mwili mzima uliroa maji, namna nilivyokuwa natetemeka, jasho, nikaanguka nikazimia.
jasho.
Hapo mimi sikujua tena kilichoendelea mpaka baadaye nakutwa nyuma ya msikiti, nimehifadhiwa kule. Kuna watu wangu pale wa karibu ndo wananiuliza nini kilichotokea. Mimi sikuweza kuambia kilichotokea.
Kwa nini hukuweza kuwaambia kwa wakati huo?
Kile kitu kilikuwa ni mara yangu ya kwanza kunitokea. Hiyo sauti ni mara yangu ya kwanza kunitokea. Halafu mimi nilikuwa muoga sana na haya mambo ya maajabu ajabu haya. Kwa muoga sana. Kwa hiyo kitendo cha kutokewa na kitu kama hiko kwangu mimi ilikuwa ni mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo akili yangu ilikuwa inaniambia ukiwaambia hawa watu inaweza labda akakupata matatizo au whatever. Yani kwa sikuwa na amani ya kusema kwamba ni share na mtu yoyote. Kwa hiyo nilikaa kimya kabisa. Kwa baadaye sasa ndio hivyo, una sometimes ndugu pale anakuambia vipi, unajua zile mbona huko hivyo, nikawa mtu wa mawazo sana.
Watu wanajua labda unaumwa.
Yani so hata kama siumwi, lakini unajua huyu hii swali, yani unajua watu wanajua jinsi mtu ulivyo. Hiyo huyu kuna kitu, lakini sikuweza kuambia. Nikawa najitenga, nakaa peke yangu nini, natafakari yani kile kitu kilivyo nitokea. Kuna siku nikapanga kabisa nikamweleze, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nikapanga nini nimueleze. Nimekaa kabisa, nimeenda naye mpaka tumekaa hivi, bwana kuna kitu ndani kwambie. Alipofika pale tulivyoangaliana tu hivi, nikashindwa kukiongea kile kitu.
Kabisa. Nikabaki nacho moyoni. Sasa akaja hiyo hali ikaja ikanitokea tena kwa mara ya pili.
Mara
Hii mara ya pili nanitokea, nilikuwa nimetoka chuo, nimerudi nyumbani, ile hali ikanitokea. Ilivyonitokea nilikuwa niko chumbani, niko peke yangu, nimesha swali tayari, niko peke yangu, nimesoma Qur'ani, unaona bwana, niko peke yangu, fanya zangu mazoezi, niko peke yangu. Imenitokea tena ile hali vile vile, mimi nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa yale yale, sauti ile ile.
maneno yale yale
Nikasema tayari sasa kwenye akili nikasema amekuja tena, staili ile ile aliyokuja nayo, nalizaliwa, nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nilikuwa kama fundi stadi wa kazi wa Baba mbinguni. Nilichokifanya nilipiga tu makelele, sikuzimia, nilipiga makelele sana hivyo. Mama ndiye kwa naishi naye akanifuata, akanambia, mwanangu vipi? Nikatoka mpaka nje ya geti nakimbia, kaenda mpaka msikitini, kulikuwa na msikiti karibu, kaenda mpaka msikitini. Nilipofika pale kwa mara ya kwanza ndo nikawashirikisha wale viongozi wa msikiti.
kiti pale,
Kaambia, jamani, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, na mtu ananitokea ananiambia moja, mbili, tatu. Akasema hiyo ni mitihani, majini wapo, wanaweza kukufanyaje, kukuyumbisha imani yako. Yesu ni Isa bin Maryam ya Bani Israil, inni wa rasulullah ilaikum musaddiqin lima baina yadai min at-taurat mubashirun bi rasuli yatimi min ba'di ismu Ahmadi falamma jaa bainat qalu hadha sihrun mubin. Yesu ni kweli yupo, huyu ni Isa bin Maryam alikuwepo, ni Masihi.
wakawa wanatafsiri wao,
Wananieleza kwamba Yesu yupo, ni nabii, lakini alishakufa miaka mingi. Huyu anayekutokea sio Yesu, huyu ni jini linataka kukuharibia imani yako uwe kafiri. Sasa bwana, mashekhe wapo wakusomee dua. Ndio alichonishauri. Kwa sababu mimi ndakataa dua, waje wanisomee dua.
ndio
Basi rudi nyumbani. Kama mimi siwezi kurudi nyumbani,
unapogopa tena
naogopa kurudi nyumbani. Kama mimi sirudi nyumbani, bora mimi nilale msikitini. Sasa msikitini tunafunga, itakuwaje? Nikamwambia mimi ninakueleza ukweli, tukiwa pale msikitini akanitokea tena
mbele ya hao viongozi
mbele ya hao viongozi, akatokea pale, mwanga ukapiga, nikainama chini nikasujudu. Maneno yale yale, hakuna wa kunizuia. Mimi ndiye mwanzo na mwisho, mwenye mamlaka yote duniani na mbinguni. Naomba unitumikie. Nimekuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao kwao na kutuma, ukawafungue macho, uwaelekeze njia iliyonyooka, uwaondolee mizigo walionayo katika mabega yao, uwafungue macho waliofungwa na kuwaondoa ukungu wa Ibilisi na kuwaonesha kitabu kilicho sahihi kitakachowaongoa na hukumu yangu. Akapotea, nikapiga makelele yani sasa hapo mpaka watu wa nje wakatoka wakaja kunishika, kwa sababu wale waliokuwa wananishika yani kama vile nilikuwa nawazidi nguvu
walikuwa wachache, hawatoshi,
wale viongozi wa pale, kwa sababu ni wazee wengine na yani kama nimechanganyikiwa hivi. Ilinisumbua hiyo hali, wakanichukua wakanirudisha nyumbani, wakawa naelezea pale nilipokuwa naishi, kuna moja mbili tatu kimefanyaje, kimetokea. Sasa akanitokea mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano katika sehemu tofauti tofauti. Mara ya sita aliponitokea kwa mara ya sita, ananieleza mambo yale yale,
na staili yake ni ile ile,
staili yake ni ile ile. Mimi nikaona hapa kwanza, mara ya tano nilifanyiwa dua na mashekhe maalum, dua ya kupewa protection ya hivyo viumbe. Bado akanitokea staili ile ile na kunieleza dua kubwa, sio hivi vidua vidogo, dua ya masaa na masaa, dua ya masaa na masaa, kwa sababu sasa naona huyu mtu anataka kuniharibia imani yangu.
dua kubwa kabisa,
Kwa mara ya sita Mimi niliamua nijitoe uhai,
Kwa maana ulitaka kujiua.
nilitaka kujiua kwa sababu unajua brother, haya mambo tunayoongea tu hivi, mtu anaweza ukaona kama umetunga story au unatengeneza, naita audience, eh? Unataka labda ufahamike, ujulikane, uchafue imani ya watu wengine, ujione wewe uko sahihi au huku Mungu hayupo, Mungu yupo huku. Mimi nazungumza kilichonitokea mimi, ambacho mimi na huyo Mungu ndo tutajibizana siku ya mwisho, kwamba nilikuwa nafanya hivi kulaghai watu au nilifanya hivi kwa sababu kilinipata mpaka leo hii naitwa IPM na sio shekhe fulani au imamu fulani. Mimi nilikuwa naipenda sana dini yangu, nawapenda sana wazazi wangu, nawapenda sana ndugu zangu, kaka zangu, wadogo zangu, familia yangu. Sidhani kama ingekuwa ni rahisi mimi kuiacha familia yangu, kuwaacha ndugu zangu, kuacha dini yangu, kumwacha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kirahisi hivyo kama jinsi watu wanavyofikiria
Na si tu kuacha, lakini kuacha ukiwa umesoma dini na umezaliwa kwenye dini, familia yenye dini sana.
hivyo, kwa sababu kuna ile, unajua mtu wako Waislamu hata alhamdu hajui, yani suratul Fatiha hajui.
Wapo
Kwenye Biblia tunaita labda kwenye kitabu fulani ambacho ni kifupi zaidi, labda Tito nafikiri. Tito ndio na kurasa kama mbili hivi nafikiri. Yeah.
ambao ni nyepesi zaidi.
Nyepesi zaidi yani ina. Sasa kuna Waislamu hata tabati yada ndefu.
Alifu
Yani hata ukimwambia soma alifu b t th jim kh kh dali dhali re mpaka mwisho ile hawezi, na ni Muislamu. Sasa mimi nimesoma hata kama sio sana, lakini level niliyofikia haikuwa level ya kuto make decision ya kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, eti labda mtu amenilaghai au kuna maslahi ya dunia hii, hayapo. Tunasema ummati Muhammad miaka 60, miaka 70. Hivi hapa mimi nilipo kuna umri gani mbele wa kujivunia mimi kwamba nitaishi huo umri? Kifo kiko muda wote. Kul nafsi dhalikatul maut, si ndio? Kila nafsi itaonja mauti. Itaonja mauti saa ngapi? Muda wote, wakati wote.
wakati wowote
Yuko wapi Magufuli leo?
hayupo.
Yuko wapi Membe leo? Yuko wapi muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Wako wapi? Wameondoka. Ndugu zetu wangapi wamefariki? Mimi siwezi kujiwekea insurance kwamba nitaishi karne na karne, nitaishi miaka mingi kwa kuiacha dini ya Mwenyezi Mungu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuja huku, isipokuwa ni yale yaliyonitokea mimi ambayo kwa akili yangu yalinifika mwisho. Na hata nilipotaka huo msaada kwao nilionekana nimechanganyikiwa, nilionekana kafiri, nilionekana na tamaa, nimevamiwa na mashetani, labda kwa sababu sikuwa maarufu kwa wakati huo, sivyo? Labda kwa sababu sikuwa najulikana kwa wakati huo, au sikuwa mtoto wa fulani kwa wakati huo, labda ningepata msaada leo nisingekuwa huku. Kwa hiyo mimi nilifikia hatua ya kujiua na nilikuwa niko very serious kabisa.
Maamuzi magumu.
Maamuzi yangu ya mwisho, maamuzi yangu kabisa ya mwisho.
Hii ilichagizwa na nini? Baada ya kuona hupati msaada au baada ya kuona vile vitu vinakutokea sana, sasa unashindwa kuvumilia kutazama vile na huwezi kutoka kwenye Uislamu mpaka ukafikia hatua ya kutaka kujiua. Yaani kipi kilikuchosha zaidi?
Unajua brother, mimi nakueleza ukweli. Mimi nilikuwa mtu wa dini. Na dini, kusema kuwa mtu wa dini sio kwamba wewe unaishi Maka. Ni namna ambavyo ulikuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu wako, namna ambavyo malezi uliolelewa na wazazi wako, mazingira ya nyumbani, unaona, kujua kidogo kile ulichofundishwa na wazazi wako kuhusu Mungu unayemwamini pale ulipozaliwa. Kwa hiyo upo uwezekano labda kuna ule upweke unasema, sasa nikitoka huko nikaenda huku, ndakaa mbali na mamangu, ndakaa mbali na baba, ndakaa mbali na kaka zangu, wadogo zangu. Lakini kuna ile kwamba mimi na Mwenyezi Mungu, yani mimi nilikuwa najihukumu kwamba kweli mimi nimwache Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi katika Wale watu unaona wanatoka fi sabilillahi, wale wanazunguka, wanakaa msikiti huu siku sijui 20, wanahama, wanachukua vijana, wanahamasisha, jamani twendeni tukaswali.
Wanachukua na vijana isha watu
Watu wa dawa ilallahi, hizo zilikuwa shughuli zangu mimi. Na mimi sikuwa natoka sijui 21 sijui 40, yani ndo alikuwa maisha yangu. Nyumbani kuna dini. Sasa leo hii tu ghafla kweli, yani nilikuwa najiuliza, kwa mimi niwe Mkristo kabisa, yani kabisa mimi Mahmudu niwe Mkristo, kitu ambacho kilikuwa kinanipa tabu sana. Itawezekana? Yani itakuwaje? Allahu subhanahu wa ta'ala, ile yaum alqiyama, ile siku ya mwisho, nitamjibu nini Mwenyezi Mungu? Minaudhu billahi minashaitani rajim, anasema la uqsim bi yaum alqiyama, ninaapa kwa siku ya kiyama. Wala uqsim bin nafsi lawama, kweli mimi niwe miongoni mwa watu watakaojilaumu, nafsi zitakazojilaumu, na mimi niwe miongoni. Ayahsabu linsanu an lan najma idhama bala kadirina lan nusawiya banana bali yuridu linsanu liyafjura amama yashalu ayana yawm alqiyama. Kweli mimi siifahamu hii siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu anazungumza nini juu ya hii siku ya kiyama? Nilikuwa nawaeleza watu, laiti Waislamu dunia nzima wangekuwa wanaisikiliza hii suratul Kiyama, hii yaumul Kiyama, Mwenyezi Mungu mpaka Mungu anaamua kuapa kwa hiyo siku, basi watu wote wangenyoosha mikono wakaongoka, wakaacha yote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza na kufuata yote aliyoamrisha kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza, mimi niache Uislamu, mimi niende kule ndaishije? Yani itakuwaje? Sikuona njia mbele. Alafu katika hasara kubwa ni hiyo ya kuacha dini ya Mwenyezi Mungu na kuhamia kwa manaswara. Kwa hiyo mimi kujiua ilikuwa ni maamuzi yangu ya mwisho. Faida ya kwanza, nisingeenda motoni, kwa sababu nimejiua ili nisiwe Mkristo. Nimejiua kwa ajili ya dini. Yaani mimi akili yangu, na sio tu akili yangu, hata kitabu kinaniruhusu kufanya hivyo, kujiua kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa wakati kujitoa nafsi, amwalikum wa anfusikum, tokeni katika mali au nafsi. Sasa sikuona hasara mimi kutoa nafsi yangu.
Lakini mpaka ufikie hatua hiyo lazima uwe na kiwango kikubwa sana cha imani. Ndio maana hata kuna
Yani hivyo vitu hawafanyi maamuma.
baadhi ya watu walipo tayari hata kujilipua, kufanya kitu chochote kwa sababu
Hiyo level lazima uwe umeshika dini kweli, sio hii ujanja ujanja hii unaswali swala moja swala nyingine mpaka mwezi ujao. Hapana, hiyo ni lazima uwe dipa kabisa na Mwenyezi Mungu hivyo. Ndio maana nakwambia ilikuwa ni ngumu sana kwangu, kitu kilichokuwa kinanitesa kweli niache Uislamu. Yani mimi yani sio kama nimezaliwa, sio kwa sababu nyumbani kuna dini, yani mimi na Mwenyezi Mungu, yani yale mahusiano niliokuwa nimeyatengeneza mimi na Mwenyezi Mungu yalikuwa ni mahusiano mazuri ya karibu sana. Kwa hiyo yalinitesa mno, nikaona hapa ili kusolve hili swala, kwa sababu nimesomewa dua, viumbe nimepewa, sawa, kwa sababu kuna mashekhe ambao walinisomea dua nzuri, nilienda na upande mwingine pia, si ndio, kupewa protection ili Yesu asinitokee, bado ananitokea. Nikaona
upande wa pili ukimaanisha kwa
nikimaanisha kwamba kuna washirikina wako washirikina ambao wanafanya shirki.
okay.
Innal ladhina kafaru min ahli kitabu wal mushrikina fi nari jahannam, kwa wal mushrikina munfaqina hatta ta'tiyahumul baina rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun kahima. Kwa hiyo wako wanaofanya shirki kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini nilienda kwao, niliamua kufanya hivyo ili nijilinde, huyu anayenitokea fanyaje asinitokee.
Wao walikufanyiaje? Yani ni mashehe, si waganga wa kienyeji.
Yani nikisema mashekhe ndakuwa siwatendei haki, ni wale ambao naita wamesoma dini lakini wapo huku na huku, yani anajifanya shekhe lakini upande wa pili anafanya vitu, lakini wako ambao ni mashekhe ambao wao hawafanyi kabisa hivyo.
Wao ulienda kwa wapi?
Mimi nilienda kote hapo, nataka kunusuru nafsi yangu, nilienda kote, nilienda kwa wazuri ikashindikana, nikaenda kwa wabaya nayo ikashindikana.
Yani kwa maana sasa hapa tuweke wazi, yani kwa maana kwa hao wabaya, ina maana walikuwa wanafanya na uganga wa kienyeji, yani hawatumii ile tu dua.
Yani naposema kukishirikisha kitabu na Mwenyezi Mungu, maana yake ni kumix issues. Yani unaichukua Qur'ani, tuchukulie labda unachukua mbuzi, sawa, mnamchinja mbuzi, alafu mnamwandika dua mbuzi kwenye ubavu wa tumbo, Si ndio? Mnachukua kichwa chake, mnapanua kile kichwa, sijui mnaingiza labda dua mle ndani, mna makombe, vitu kama hivyo ambavyo Uislamu umekataza kwamba huo ni nini? Ni ushirikina ambao hautakiwi kufanywa. Lakini wako mashekhe ambao anakusomea dua kupitia Qur'ani tukufu
Aha, kwa maana hiyo kufuata ile misingi ambayo Mungu ameamrisha, ukisoma hii utamsaidia mtu.
kwa kufuata ile misingi ya Mwenyezi Mungu aliyoamrisha ya kufanya hivi na hivi, mtu anasaidika. Ukifanya hivi na hivi, kama mtu anaumwa anapona. Kwa hiyo nilifanya hivyo, bado ananitokea,
Ah, okay, basi.
nikaona imeshindikana huku, labda nihamie huku, kutaka kujinusuru nafsi yangu, yakawa magumu.
Sasa kwa kuna watu pia anaona yeye hafanyi shirki, yaani anaamini ambaye anafanya shirki labda ni yule mganga ambaye atatumia tunguli, sijui atatumia nini, zile kabisa zana, unaona hizi zana za jadi ambapo wanafanya kama hivyo ambavyo umeelezea, sijui mbuzi unamfanyaje, unamwandika hivi, unafanya kinyume na vile ambavyo Mungu ameelekeza kufanya, wakiwa wanaamini ule si ushirikina, wana maana wanaamini ushirikina ni yule mganga wa kienyeji amekaa na vibuyu pale, vitunguli na nini na nini, akiwa anaamini hivyo. Kumbe hii si kweli, kwamba hata yule anayetumia nani naye anafanya shirki.
Hiyo anafanya shirki yeye.
Ah, okay.
Ndio maana imeshuka sura ya washirikina, imeshuka pia sura ya wanafiki, idha jaaka almunafikuna.
Okay.
Sasa vyote hivi vimeshuka, haiwezi sura. Unajua Qur'ani ilikuwa inashuka baada ya kuona jambo linafanyika, ndo sura inafanyaje? Ndio maana unaona hii sura imeshukia Madina, hii imeshuka Maka. Zilikuwa zinashuka baada ya kuwa kuna matukio yanatokea, ndo sura inafanyaje? Inashuka. Mfano sura ya kupinga watu wasitembee kichwa wazi wanawake. Iliposhuka hiyo sura, wanawake waliokuwa nyumba ya pili hawakuweza kutembea kwenda nyumba ya tatu, kwa sababu tayari imeshashuka kwamba wanawake wote wavae nini? Wavae hijabu. Kwa hiyo alikuwa anafanya hivi. Sasa imeshuka tayari sura ya washirikina, na wako washirikina wanaotumia Qur'ani kufanya nini? Kufanya ushirikina, kitu ambacho sio kweli, wamekatazwa, lakini wao wanakifanya hivyo kwa ajili ya maslahi yao, kwa ajili ya nafsi zao na mambo yao mengine, kitu ambacho hakiruhusiwi.
Ndo haya mambo ya albadili.
Ndo haya mtu tumsomea Albadiri avimbe tumbo, avimbe sijui nini, tumuue, unasomewa alkisasu, unafanyiwa visasi na nini. Iko vitu vingi ambavyo vinafanyika kinyume, ambavyo kinyume na kitabu jinsi kinavyosema.
Lakini kuna sina hakika zaidi, lakini nimekuwa nikisikia watu wanazungumzia kuhusu hilo swala la kisasi, wanasema kwamba kisasi ni haki. Hiyo iko kweli kwa ulivyosoma wewe ukiwa Muislamu?
Alkisasu lhaqi ndivyo ilivyoandikwa.
Yaani mtu akikufanyia ubaya
Akikufanyia ubaya naye basi ubaya huo umpate naye.
ulipize ubaya, Mungu ameruhusu hiyo, iko sawa,
Iko sawa akodi na kitabu.
iko sawa pande zote mbili, ama ilikuwa kule tu
Hapana, huku ukipigwa kofi la huku na geuza la huku.
aupigwe tu?
Huku tunasamehe. Huku tunasamehe. Yesu ametufundisha kusamehe.
Na okay. Kwa kutokana na yale maandishi ya kitabu cha Uislamu kwamba kisasi ni haki.
Ni haki.
Okay, na ndio maana zinatumika hizo albadili pia. Sasa kama zinatumika albadili na albadili zimekatazwa, sasa anatumia albadili kufanya kisasi, nani amekosea?
Sasa hapo kuna upana wake. Unajua elimu ni pana. Hapo kuna upana wake kwenye kutumia kisasi, si ndio? Kwa mfano sisi ni raia, si ndio, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ukinitukana mimi nina uwezo wa kukurudishia wewe matusi, lakini mimi nikikaa kimya nikaenda kuripoti polisi, nikasema fulani amenitukana, wewe ukaja ukachukuliwa hatua, ukanilipa fidia matusi, au ukaenda miezi miwili ukawekwa ndani kidogo, ukarudi una adabu, tayari nakuwa nimerudisha nini? Nimerudisha kisasi, lakini sijakirudisha kwa njia ambayo ulifanya wewe.
Okay.
Kwa kuna haki. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa haki na mwingi wa rehema. Kwa kama mtu anakufanyia kitu kibaya, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anamlipa alichokufanyia kibaya kwa njia sahihi, lakini sio njia ya nini? Ya ushirikina, ya uchawi, ya kufanyia fitina, ya kuvimbishana matumbo ya nini, hapana.
Basi kuna namna ambayo Mungu kule alimaanisha kwamba sio kwamba wanaitumia vibaya, wanatumia kama chance, wanatafsiri wao kwamba huyu bwana amenipiga, basi na mimi nitamtafuta kwa lolote nitampiga.
Wengine wanaitumia vibaya sasa. Yes.
Ila kumbe kulikuwa kuna njia nyingine sahihi zaidi tulivu ambayo ungesolve lile swala na lingeisha.
Ndio.
Sawa, ehe, wakakutibia kwa upande ule na ikashindikana.
Sasa maamuzi yangu ya mwisho Hayo ndio yalikuwa maamuzi yangu ya mwisho. Maamuzi yangu ya mwisho yalikuwa ni mimi nisiwepo tena duniani. Sikuona faida ya mimi kuwepo duniani kwa sababu sikuwa na mke.
Yes, mtazamaji, kama ambavyo tumemsikia Prophet IPM kwamba sasa ndo anafanya maamuzi magumu kabisa ya kutaka kujiua. Yani kiasi kwamba alichoshwa na japokuwa alifanya jitihada nyingi sana za kuweza kujikomboa kutoka katika ile hali ambayo ilikuwa ikimtesa, kiasi ambacho amekosa njia ya kuweza kufanya kuweza kujikomboa katika hali hiyo. Sasa tutaendelea na wakati mwingine tutakapojaliwa, tutapata mwendelezo zaidi. Je, ilikuwaje? Maana alisema anataka kujua alafu leo yuko hai. Ilikuwaje? Kwa nini yuko hai na yapi yalitokea? Kipi kilitokea mpaka leo hii anaendelea hapa na yuko mzima na alitaka kujiua? Endelea kufuatilia mkasa huu.